Mbali na hayo, wakazi wa Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wanaishi kwa hofu ya mkurupuko wa magonjwa kutokana na maji taka ambayo hayana mkondo wanakoishi. Mwanahabari wetu Nancy Gichuya na mengi zaidi.
Wakazi wametaka mwanakandarasi aliyepewa jukumu kuwajibika ipasavyo. Aidha, wamedai kuwa licha ya barabara za eneo hilo kujengwa na kuwekwa lami, kuna sehemu ambazo hazijaundwa, mkondo wa maji taka ikiwa na kero kwa wakazi wanaoishi sehemu za chini. Mwakilishi wadi wa Khalaba Cornelius Mahanu amesifia uimarishaji wa miundombinu eneo hilo kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti, huku akidai uwajibikaji wa mwanakandarasi.
Hii mafuriko imekuja jinsi inavyokuja hivi. Sasa tutampata ameelekea Khalaba ndani ya river. Tutamuokoa aje? Mtusaidie bana. Hata hii sisi kwetu tutaanza kupata dysentery. Kwa sababu hii barabara kuna walevi wanatumia hii vinyeo viko kila mahali hapa barabarani. Sasa msipotusaidia watoto wetu wataangamia na dysentery, hata diarrhea, hata na magonjwa mengine mengi sana.
Nimejaribu, nimeweka ka gate kangu kadogo hapo, maji imekata hiyo nyumba, nini gate inaanguka kando. Barabara ya kuteremka tena nyumbani, maji imekula kando yote. Mbolea kwa shamba nimeweka mbolea, maji imebeba yote, imeteremka nayo.
Sababu ikizidi kukaa hivi itararuke ishe, na sijui kama watarudia. Wakikawia sana tunaweza waletea wajenzi watawaamusha.
Wakazi huko chini kutoka shule wa Malwa kijana cross mpaka chini, unapata tu vio zile ziko kwa, napata hii mfuriko yote imejaza zile choo kabla wakati wa choo hazijafika kujaa.
Na ningeweza kuwahimiza wasimamizi wa kura ya kwamba wakuje waangalie hii sehemu kwanza, kwa sababu maji yanafanya madhara kubwa sana yanaingia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Nancy Gichuya.